Lakini mtu anaweza kujiuliza, kwanza mbali na kula, je, yule naye aliyepeleka chakula, kapeleka chakula ili watu wale pamoja na wale wafiwa, je, mbali na kuwa kuna hukumu ya kula au kutokula, je, thawabu itapatikana ikiwa kapeleka ili mpaka wasiokuwa wafiwa wale, atapata thawabu? Si tumeelewana jamani? Hatutokula mali ya warithi, kwa hiyo chakula nitaleta mimi. Kwa hiyo sote wafiwa tusiokuwa wafiwa tuleni. Je, mimi nimeleta hiyo mali nitapata thawabu? Aljawabu, upate, kwa sababu huko ni sawasawa bado na kuichochea bid'a. Utapata thawabu pale utakapokuwa umekipika kwa ajili ya kula wale waliofiwa tu. Si tumeelewana? Kwa hiyo jamani, maana tuwe wepesi kujichakatua wenyewe, kujijua. Mimi hapa bwana nahusika direct kuingia katika kwamba mimi katika waliofiwa kwenye family, au mimi hapa bwana siingii. Wewe mwenyewe kuwa mwepesi kujiweka mbali. Hata ukiambiwa tafadhali baba na tazama, maana sasa hivi pia hiyo ada ipo, tafadhali tu pamoja waalikwa. Sasa yani hii kitu ni kitu hata kwa wazee, kwa watu madam kina sheria maalum na tunataka kuondoa bid'a ambayo kwamba imekita mzizi, tuamue kubadilika na tusione tabu. Tusione tabu. Kuna baadhi ya maeneo wanazifuata hizo sheria. Kuna siku moja tulitoka hapa, watu walikwenda kutoa adhabu. Bahati mbaya kwamba maiti kazikwa saa 4, wao wamefika saa 6. Basi ile sehemu ya kilio wamebaki watu watatu kupokea wale wanaokuja. Baada ya hapo hamna mtu yote. Adhuhuri kila mtu kwenda kula kwake. Wamekutana tena alasiri, mara kwa kutana magharibi, wamemaliza dua, habari imeisha. Msiba mwepesi. Kwa hiyo hii ndio nini hikma, kwamba hiki kilio isiwe ni mzigo, iwe ni janga, kafiliwa mtu mara mbili, sababu kupokea ugeni na huduma zao pia ni shughuli.